Tunaishi na wao maisha mazuri pale Nairobi. Hapa Mombasa mimi nimeshangaa vile wanabunge wanaishi. Nimeshtuka nikisikia rais akisema hata mmefungiwa ofisi sababu ya rent. Hamna gavana hii Mombasa. Sasa hatutaki kufanya siasa ya lawama. Mimi ningependa kwanza kuwapongeza vile ambavyo mnaishi hapa Mombasa, kuona kuna watu wa Azimio na watu wa UDA na wanaishi pamoja kama Wakenya, kama watu wa Mombasa. Pongezi kwa hiyo, na hakuna vita, hakuna matusi. Mimi ingawaje siko kwa ballot, lakini Mwenyezi Mungu ameniambia nisaidie huyu ndugu yangu Hassan Sarai. Si mnajua mimi natoka masoko yote duniani. Sasa mujue nitoboe ama nisitoboe? Mujue kuanzia saa hizi shida zenu kama wanabunge wa Mombasa zimezikwa kwa kaburi ya sahau. Na mimi nitakuwa ndani ya serikali ya huyu ndugu yangu tukisaidiana kazi. Na mjue mahali Sonko yuko ndani, hakuna jambo litaharibika. Maswali yameulizwa mingi sababu ya wakati, lakini kwa sababu ndugu yangu anasimama na yeye ni sawa na profesa huyu, atajibu swali zote moja baada ya moja. Labda jambo moja ningependa kuongezea wanabunge, muendelee kuishi na amani vile mnaishi kwa amani. Hii kesi ya Supreme Court ni process, na yule rais atakayechaguliwa ama mahakama itaamua atakuwa ni rais wa Kenya, na sote tutamuunga mkono, na muendelee kuishi hivyo hivyo mpendavyo. Na nyinyi mmetoka mahali mbalimbali, hata kule kwenu, sababu nyinyi ni maspecialist wa kuongea. Ulimi wenu wanabunge unakuwa mtamu sana. Mitaani pia muendelee kuhubiri amani, kwa sababu Kenya ni kubwa kushinda ukabila. Kenya ni kubwa kushinda Raila Odinga. Kenya ni kubwa kushinda William Ruto. Kwa hivyo tupiganie amani ya Kenya yetu. Hiyo ndio advice ambayo naweza kuwapea kwa saa hizi. Labda ajenda moja ambayo ningependa kuileta Mombasa na kusaidiana na huyu ndugu yangu. Wengi wenu wametoka Likoni hapa, si ndio? Wengine wametoka Pakistan, wengine wametoka Changamwe, wengine wametoka Chuda. Kuna siasa, sitaki kutumia matusi, lakini kuna siasa ya dhulma ambayo mimi haijanifurahisha, ambayo imekuwa ikiendelea hapa Mombasa. Pale Mzizima tuliona wananchi wa pwani wakitupwa nje kama wanyamapori. Pakistan tukaona watu wakabomolewa, Likoni watu wamebomolewa, Changamwe wamepewa notice, Chuda wanapanga kubomoa. Na sisi tunataka watu wafuate katiba ya Kenya. Article 40 sub Article 4 of the Kenyan Constitution inapatia kila Mkenya haki ya kuishi mahali popote pale, whether uko na title deed ama hauna, sheria lazima ifuatwe. Mimi napinga vile serikali ya kaunti ya Mombasa imefanyia wananchi wa Pakistan, Mzizima na Likoni. Ndugu yangu Hassan Sarai, ukiingia, hatukatai maendeleo pwani, hatukatai affordable housing, kuboresha maisha ya wananchi Mombasa, lakini nataka sheria ifuatwe, wananchi waheshimiwe. Mfano mmoja pale Nairobi County tulifanya mradi ambao umefanywa Mombasa, lakini Nairobi County ukiangalia tuliita wahusika wote wananchi. Kwa mfano estate ilikuwa inaitwa Pangani, Freedom Fighters kina Mzee Kayogera walikuwa wanaishi pale, tukawaleta kwa ofisi, tukawaambia tuko na mradi wa kuwajengea manyumba, tukawalipa fidia kila tenant 600,000, tukaonyesha mahali ya kuhama, tukatumia lori za kaunti kuwahamisha, na sababu wameishi pale mahali zaidi ya miaka 40, kila mmoja tukampatia nyumba yake bure. Kwa hivyo, Mheshimiwa Gavana, boresha maisha ya Mombasa, lakini usifuatilie wale ndugu yetu vile wamefanyia wananchi wa Mombasa. Wametreat wananchi wa Mombasa kama wanyama. Fuata katiba, lipa fidia wale ambao wamepigwa na gavana wa sasa. Ni maskini, hawajiwezi, hawana mahali ya kwenda.
Lete uongozi hapa chini mashinani, uongozi ambao utajali maslahi ya maskini, uongozi utajali maslahi ya matajiri. Regesha license chini. Umesikia wanabodaboda wanateswa. Siku zako 100 za kwanza tumetoka kwa corona, futa kodi, futa taxes, watu waishi kaunti ya Mombasa bure kwa siku 100 za kwanza, na Mwenyezi Mungu atakubariki, atakuongezea maisha. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mambo mingi, ningeomba wananchi wa Mombasa, viongozi wa bunge, mimi kwa sasa nimetolewa kwa ballot na Deputy President wa Azimio Bi Martha Karua. Baada ya nyinyi kuniombea, sheria ikafuatwa, Article 103 sub Article 3, bado nilikuwa na active appeal. Dunia mzima inajua impeachment yangu ilikuwa political. Nilikataa kupeana pesa kwa mwanajeshi. Watu wanataka kupora mali ya umma, watu wanataka kuiba mali ya umma, watu wanataka kuiba mashamba ya masoko na hospitali. Nikasema a big no, hata kama majengo kwa State House. Nikafukuzwa, nikatolewa nje kinyume ya sheria. Lakini haya yote tunawachia Mwenyezi Mungu. Na washukuru kwa maombi yenu, kwa kuniombea. Majaji wa mahakama ya Mombasa watatu wakafuata sheria, wakaniweka kwa ballot. Leo nimeona kwa Spice FM Jaji Lenaola amesema siku 14 haziwatoshi majaji kusikiza kesi ya Supreme Court, sababu ni kesi kuna parties nyingi. Kesi yangu ilikuwa na parties 14. Kila party alikuwa na pages kama 5,000 kwa zile pepa za Supreme Court. Lakini nakumbuka Martha Karua aliniambia, vile aliambia Shahbal ni step down for Abdul Swamad nipeane budget yangu ya kampeni. Nikasema mimi siwezi piga bei wananchi wa Mombasa. Wananchi wa Mombasa wanahitaji kukombolewa, na kama mimi wamenitoa kimlango wa nyuma. Martha Karua alienda kuongea na rafiki yake Martha Koome, masaa 20 walikuwa wamemaliza kesi yangu na wamenitupa nje. Mimi nawachia Mwenyezi Mungu, lakini kwa sasa Simba yuko hapa, Hassan Omar Sarai, yeye ndio atakuwa gavana wa Mombasa. Kwa hivyo wale watu wote walikuwa wanaamini na mimi, wale wananipenda, wale walikuwa wamekubali kunisupport, tafadhalini naomba support yote sasa tuelekeze kwa ndugu yangu Hassan Omar Sarai. Kwa hivyo sote sasa tumkaribishe the next governor wa Mombasa, none other than His Excellency Hassan Omar Sarai. Na kwa ballot box usitafute jina la Sarai, anaitwa Hassan Omar Hassan na alama ni ya wheelbarrow, chama ni UDA, Deputy Governor Selina Maitha. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu sana gavana, uongee na watu wako.